Samani, samani mwanangu, samani. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Unaitwa nani? Nataka tu nijue unaitwa nani.
Kwani mpaka ujue naitwa nani bwana? Ah.
Mi nataka nijue tu unaitwa nani basi.
Mi hapa babu kanikataza kuwatajia watu jina langu bwana. Mpaka watu niwe nawajua ndo nawatajia.
Hata mimi pia unaweza ukanifahamu, ila tu nataka uniambie jina lako unaitwa nani?
Mi nakujua we? Mi sikujui bwana.
Si ndio umeniona hapa jamani? Haya, niambie tu jina lako.
Ah, mi naondoka.
Unaenda wapi? Subiri kwanza. Subiri mwanangu. Unaenda wapi?
Mi hapa naenda zangu chuo.
Unaenda chuo?
Chuo kilifungwa, kuna mwenzetu alikuwa amekufa. Sasa ikaonekana kumbe hakuna hata ugonjwa wowote wa mlipuko, kwa hiyo kimefunguliwa, ndo mimi naenda.
Ah, poleni sana. Ila nataka nijue unaitwa nani kwanza. Afu uende.
Mimi hapa naitwa Genius.
Genius? Hebu kuwa serious. Unaitwa nani? Niambie jina lako kabisa.
Ndio, mimi na akili nyingi wewe. He, pale chuo ananijua. Mi Genius.
Basi sawa, kama unaitwa Genius, mimi nashukuru kufahamu jina lako.
Haya. Mimi mtu simjui tu anaweza naitwa nani? Mimi sikwambii jina langu bwana. Kwa jina langu wewe. Sikwambii.
Huyu kijana nimevutiwa naye sana. Anaonekana ni mpole, ni mkarimu. Na sijui ana matatizo kidogo na ndio maana anatembea na ule mdoli. Ila kama ana matatizo kidogo Mungu atamsaidia.